Alafu mnakuja kuniambia tij en tij nyiri na pombe, hata mnajua kwa akili ni pombe na jawa inamaliza pesa zake. Alafu mnakuja hapa kucomplain na mimi sina. I have a child who is going to school, mwenye namlipia school fee. Sam nikome. An gi nyathi masomo, akia gimulawane. Kuong idhi nyiew ne nyaminu kitanda eko kibika. Kitanda nao ako naye ameweka mpaka chini ya bed na hezi hata patia sister yake Jane. Jane analala chini, nilienda huko juzi. Chini. Kwa nini? Sister Evans mwenye amezaliwa nayo hivi na ako na vitanda mbili, ingine ameweka tu chini ya kitanda. Anakuja kuniaddress TikTok azu. Saidia familia yako ndio ukuje uniambie, na uachane na mambo za jawa. Na kama umebeba kuja uniaddress. Mimi niko sijabeba. Obiro address are okinyi owuoyo makuom an pok kata wuo kuome are nyoro ni ka yaw dhoga nina you hate me because I say the truth. Mnanichukianga juu ya ukweli. And I stand with truth. I don't know how to fake things. I say things how I see them. Kitu nimeona ndio nasema. Mi sisemangi vitu fake. An kati chuki ok adwa, ok I don't care. Nyamin gi ninde lo kama, nyiri emong'e inbox e TikTok. Mara Cynthia nigi pesa kony nyaminwa. Sani nosekadho. Sani manikonyi gi mzungu mani nyamo pesa gi nyiri nosekadho. Mar wadu kobiro tidwa lawri ko ka gimiting'o ng'ony kaan. An kata nyonga.
Cindy, but hufai kuamini comment section. Comment section wanakuwa waongo.
Sio kwa Karembo, nimekuwa kwa mi nilikuwa offline nikapigiwa simu na hata huyo dem ako hapa. Kaniambia kuja usikie venye brother yako anaongea. Kuja Cindy uone venye brother yako kwenda huko ukweli nasikia anaongea hizo vitu.
Baby girl ni dem gani huyo?
Huyo ni beshte yangu. Hata alikuja huku Nakuru kuniona mpaka akanitumia kakitu. Akaniambia Cindy, kuja uone venye brother yako anakuongelelea. Mimi nilikuwa nimekaa kwenda kusearch na akaunti ya mtoto wangu naona wananiongelelea. Na mi hata sikuwa, I was minding my business. So mi sahi nikiongea mi ni mbaya. Aenda baie sister yake kitanda na lala chini. Ako na vitanda mbili, ile ya mbao na ile ya Godfather sijui inaitwa aje. Aenda mpe hiyo kitanda moja lalie. Msichana sister yake mwenye amezaliwa nao in real life aache kuteseka. Akifanya cyber Soweto na yeye anaenda na wasichana kwa bar akikunywa pombe na kuninia jawa na pesa. Aende asaidie sister yake. Mi sister yangu hadi nilimpeleka majuu. Nikaambia sister ya Evans nikupeleke majuu nikutengeneze passport. Alikataa. Akasema Cindy, wacha tu niteseke hapa Kenya kama brother yangu haezi nisaidia. Analala chini. Alafu anakuja kuniambia nini hapa TikTok? Anikome kabisa. Pesa ya nini moja hata inashinda hiyo kitanda. Mi siwezi saidia Nyasumi, nisaidie masista za Evans, nisaidie mama Evans. Kwetu tuko watu 9. Na mimi ndio breadwinner. Ana expect pia niende nyumba ya pili, niende nianze kunini kusaidia hao watu. Nijikute. Ng'ato bedo ni madho konge 10,000 kae ni kinyisa die to liero dhoge machal gi mandeno. An owere koda pare. Si walishafanya nini mpaka wakanifungia account. Nilifungua. Mkifunga tena nafungua. Dong nyiego nomiyo giloro na account modhi permanently ban. Walieka mpaka group siku yangu ya birthday juu ya wivu. Mi najua hiyo chama. Account yangu ilienda permanent mpaka ikarudi. Ni God manze. Mi hakuna kitu naweza nifanyia kama sio God. Ni Mungu. Huyu mwenye naomba, huyu mwenye namdansia kama mjinga. Sio akia kata nobi kode. Ok apar kata ka en nyathiwa. Aparo ni ich ne min gi nobirogo. Nikech kodhi no waonge go e dalawa. Koth Evans onge e dalawa. Wallahi mbele ya Mungu. Kodhi no akia kuma noaye. Odhi openj min gi maber kanoting'o ich ne obigo. Pok aneno ng'ama lawa e TikTok. Mimi akiniguza hivi nitamwambia hizo ukweli zote. Ukweli hizo. Sister yake analala chini. Usiniambie stop ya Akona vitanda mbili hivi. Ingine ameingiza tu chini ya kitanda. Hataki kupatia sister yake. Alafu anakuja kuniaddress TikTok. Na pombe anakunywa, pombe anakunywa na wasichana, hiyo ndio kazi yake. Mi achane na mimi tanbo kunyanega anajaneko namba achiel Nyasaye mong'e chieng' mabiro thoe. Ka un kare manu keto an ang'e ni after accident nime akuwa e accident, yani sijakufa. Nili expect utakuja TikTok kuambie watu Mungu ni mwema, hata sister yangu hajakufa. Wewe unakuja kunikimbiza. Kwani you was against that accident? Mi ukinikanyaga na kukanyaga, hakuna siku nitanyamaza. Ati si, mimi anataka nisaidie mamake. Kitu yenye angefanya ya kwanza, blessing come from a mother. Blessing come from a mother. Angejengea mamake na hiyo pesa yenye angepata alipata, angeshajenga hata nyumba. Blessings come from a mother. A mother. Juzi nikiwa home mnaniambia nipeane house tour. Mimi ndio najua kwa nini kama kitu ni mzuri unaenda unaonyeshana. Mimi najua natembea na Mungu, ndio maana waambianga everything in my life. Hata walai ulimwengu si mimi bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hata wale ulimwengu roho yake aniongoza. Maisha yake ya Yesu ni mazuri na za ajabu. Najua Yesu anatawala ulimwengu na yeye ndiye aliumba mbingu na nchi na anatawala kila mahali. Akisema nitakufa hiyo nyarakati nitakufa. Akisema no no. Atawala ulimwengu, roho yake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri. Sasa nataka kuenda kwa nini na flight? Naenda kusika na flight. He.
We, na mimi nichukue baby na ni flight.
He, naenda na flight. He.
Hebu kata ticket na mimi nikate yangu, tukutane huko, tupande tu siti moja,
Tuende pamoja, si ndio?
twende pamoja. Ni tarehe ngapi?
Ni tarehe, tunaenda tarehe 9, tunaenda kumreceive airport tarehe 10, tarehe 11 tunamzika.
Basi hamna shida, ukikata ticket baby niambie.
Sawa.
Kama unaenda na mimi niko nyuma yako tu hapo kwa siti moja.
Pia mi si tutakuja, lakini si ni wale wa magari ma personal.
Sawa.
Loveness, unacheka nini?
Karibu tupandie ndege.
Mi ni yule wa personal ya wa barabara. Loveness, acha kucheka yao, unafanya naibika.
Guys, sai kama si Mungu, imagine mtu aliniweka niende nikufe.
Eh,
Gari yangu Cindy Jeff amenitengenezea vizuri. Gari imetoka kwa yard saa hii. Hebu oneni. Gari imetoka kwa yard.
Ni God.
Ilikuwa mkebe, acha niwaambie.
we,
Hebu mnimulikie. He. Gari imepakwa rangi. Nani? Simba cha mionga. Hii. Gari imetoka kwa yard. Hebu oneni. Oneni.
Mashallah. Iko smart.
Masala, masala.
hey,
Masala akbar.
Mashallah.
Hmm?
mashallah.
Ni Mungu.
Masala. Imetoka kwa yard.
Cindy, watangojea uanguke lakini naye God ni nani?
God ni nani? He, God ni God bwana. God ndiye amekuumba. Hakuna mtu kama sio God. He. Masala, Abhala Dulai. He. Afrag Dulai. Anangoja nianguke.
Alhamdulillah.
God manze, gari imetoka kwa yard. Hey.
Cindy na bado Cindy ona, hiyo gari utauza pesa mzuri na urudi ununue tena gari poa kuliko hiyo, waumwe zaidi.
Cindy,
Wakasikia vibaya na huko.
mi nataka kununua flight, private flight. Nasema nini?
Ano maana minyeo no wangi ambe aide.
Nataka private flight. Ile yenye kama ya Teacher Khalid.
Sawa, ukiamini utapata mama. Yenye unaomba lazima Mungu anakupea.
Na imagine utapata.
Utapata.
Peter, jana ni Mod alikunini hawa. Mod ndiye alikuangusha. Hata sikuwa na akili yangu.
Pandisha kioi hapa juu.
Na tunasemaje Cindy?
Jana mi sikukuangusha walai, mi nilichanganyikiwa.
Usijali, uko wapi?
Niko Nakuru bado.
Sawa, nakutumia 2,000 ukule nyama choma huko.
Wabe, ona God, ona swalo ya God jamani Mungu. Peter, Mungu akubariki. Guys, Peter amesema ananitumia 2,000 walai. Peter pole walai, mi sikukuangusha. Nini jana hata nilikuwa nimechanganyikiwa, yani nilikuwa traumatized. Ubarikiwe sana Peter.
Sawa, unarudi lini?
Nitakuambia WhatsApp. Sasa hii naogopa kidogo. Hata kama Mungu wa.
Sawa. Wewe utani text, utaniambia. Nitakutumia, utaiona tu kwa M-Pesa.
Sawa, mi sahii guys umesastuka. Mi jana nilistuka sana. Yaani unapita tu nini kidogo hivi guys. Nikakanyaga mafuta, kujaribu kakanyaga brakes hivi. Brakes haiendi. Usaiona venye steering sasa inakaa mrenda. Apoth. Steering ukijaribu kufanya hivi steering inakaa mrenda, sio ile ngumu. Nimejikuta kwa nini ni God ndiye aliniokoa. Walai mi niliona kifo. Jana niliona kifo na macho hivi. Na akili yangu ikapotea mara once hivi. Na nimepata
Cindy, sahii hata ukisafiri usiweke live TikTok. Safiri tu private.
Sikukuwa live hiyo siku. Wenye walisema nilikuwa live hiyo ni uongo. I was not live. Niliingia live wakati sasa gari imeshaanguka, tumeokolewa na watu wa nduthi. Tumetolewa ndani ya gari ndio nitafute simu niambie watu kitu imefanyika. Watu walisema nilikuwa live guys.
Pole mama, lakini tulisimama na wewe, tulisimama na wewe na hata sahii uko sehemu nzuri.
I was not live. Nilikuwa na unye.
Ati Mosi kuna maanisha nini? Ati niambie Cindy asiambie Peter.
Nani?
Huyu sijui mosque, sijui what eti sielewi.
Koro Cindy kaka Nairobi tikia chieng' miduoge Cindy.
Ne adhi koni chieng' maduoge an Nakuru.
Ingala.
An sani aluor ma.
Kona wa e WhatsApp kanyo, kona e WhatsApp.
Sawa, an aluoro jo Kenya. Jo Kenya gari mathin machalo tukutuku ni ema koro jogi dwa nega.
E sani to
Hii tukutuku guys, hii hata si gari, Vitz ni tuktuk. Hii gari inakaa tuktuk ndio hata sio nini ya milioni 7.
Na hii mwaka naona kama unanunua Mercedes Benz.
Gari hey, ya Nyasaye.
Mungu akujalie.
Ona, si ukinipatia yule mzungu Loveness, ile mzungu yenye ana nini?
Nakupea, si nimekuambia we ni beshti yangu. Mama wa mama, chuny toto.
Walai,
Ine chuny toto.
ukinipatia huyo mzungu maternino, abro yue ma atere maicho.
Inisani chuny toto, chuny cabbage, chuny nyama choma.
Walai, mi naweza mpeleka chunya machoma, naweza mpeleka hata kwa choo guys. Mimi huyo mzungu naweza mpenda. Walai, niachane na hii TikTok is toxic times time. Sometimes unazoea. Ah,
Timnako ni wach maber.
eh,
Iweya nono ma. Nakoni ni chandiri gi giri ka mondo iyudi.
ne wuoche na ing'e ni adhi ne yeah, yes, adhi timo kamano. Wuoche na ing'e ni nodong' Loveness.
Niringo miwe wuoche, donge ibiro akano nigo.
Sawa.
Iwa isuko ma birthday ni
Kanyari ako na tatu
Cindy hayuko peke yake.
kae. Ako na nani?
niko na watu
Cindy hayuko peke yake, ako na makazini zake wawili na watoto wa sister yake wawili.
haki yao ni mafundi wa gari we. Hao watu wanapiga rangi. Si ndio uko na mabeste?
Hayuko peke yake, ako hata na driver.
Yaani uko na mabe.
Ah, pole mama, utakuwa sawa.
Yaani jana tu ni kama ndoto. Alafu nikilala asubuhi usiku kwa Cindy nilikuwa naota tuko kwa party. Ati Cindy ameniita party. Alafu naona hii meno.
Meno ya hapa nilikuwa naona imekaa kama nini, imejitoa hivi. Nasema Cindy, hii sio ndoto. Naona sasa meno zangu zimekuwa kubwa kubwa guys, ile imefura. Sasa naongea hivi, naona naita Cindy Jeff, Cindy Jeff. Alafu Cindy akaniamsha, Cindy kunywa, simama kunywe breakfast.
Na
Nikasema kumbe ni ndoto. Cindy, hiyo nyakati umeniambia Cindy kujia breakfast, nilikuwa nakuinda kwa ndoto. Cindy Jeff, Cindy Jeff nisaidie mdomo yangu.
Cindy unaota saa 5 mchana, si ilikuwa saa 4:30.
Nilikuwa nimekuota ile mbaya.
Aki Cindy utakuwa sawa. Mtoto chimkabidhi.
So unadhani mi nilikuwa nikiota, unaona vituko ya jana ilikuwa inakaa ni ndoto. So mi nikiota kitu nadhani ni real, sio ndoto tena.
Inawezekana.
Mi nilikuwa nadhani hiyo kitu ni real. Juu ile kitu ilifanyika jana niliona ni ndoto. Kumbe ni ndoto. Sasa hii kutofautisha ndoto, yani sasa hii nikilala bado naona guys, huwezi elewa. Sasa hii tuseme nimelala hivi, bado naona niko wai. Ati sasa mimi sasa tuseme hata siwezi lala. Nikilala hivi nadhani bado natembea.
Mama.
Naona bado niko na watu. Sasa naomba tu Mungu nikienda kulala asiniletee ndoto ndio ni rest. Juu sitawahi rest kwa hizo ndoto tena.
Na Mungu yuko nawe baby girl.
No.
Relax tu. But uko na mawazo, relax tu, hiyo mawazo itaondoka. Unaona Cindy, ukikuwa na mawazo mambo mingi unaweza ona. Hata mimi iliwahi nitokea ndoto hizo za kuota venye kuogopa ogopa, si nilitoke brother yangu aliaga. Haki nilikuwa silali kwa nyumba, naona yani sijui naonaje. Utakaa sawa.
Mi hata saa hii nikitravel nasikia ile harufu yenye nilibeba nao Otuoma guys. Ile harufu ya mafi mpaka tukienda home. Mi acha tu niwaambie ukweli. Saa zingine nasikianga hiyo harufu mpaka napiga nduru mara moja na sitakangi kuingia live, mtasema ninafanya content. So mimi nakufanga. Mi nakufanga tu kivyangu. Juu hata hiyo niingie live niseme nasikia harufu, mtasema Cindy, unasema content na si content. Siku hizi nadai tu in pain. Ineno chet mano pielo mogik. Hiyo mafia likunia ya mwisho, si unajua tulimbeba na hiyo. So hiyo harufu saa zingine nasikianga kwa ndoto. Hiyo harufu saa zingine nikitembea na gari nasikia hiyo harufu. Harufu na winjoga. Siwezi nyamaza guys. Mi nimewaambia tu ukweli. Saa zingine nasikia vibaya na kuna mtu naweza ongea nayo. Kuna mtu ninao karibu, rafiki nimemtrust. So mimi hata nimekonda, hata hizo food mnaona nakulanga. Nakulanga nikiwa na Cindy. Okajaneko para na wacha wacha dieri. Kora ling ta hinyora.
Cindy, end tu life mama, upande gari, nakwambia, unanisikia?
Eh? Eh.
End life, upande gari, uende Nairobi, ufike salama, kwa sababu hivi rekodi topoki iko katang'ane Otuoma. Winja?
Sawa.
End tu life mamangu.
Guys, tukutane tukifika Nairobi. Mniombe. Shetani sinikujie. Mpango za giza.
Ya, tunakuombea.
Mpango za giza. Kama unaenda kuomba usiku na we ni beste yangu, uniweke kwa maombi.
Cindy,
Anytime you are going to sleep and you are saying the last prayer.
Cindy, Mungu nafunika Cindy na damu ya mwanao Yesu Kristo, anapotoka umlinde, anaposafiri umlinde, maadui ambao wanampangia mabaya tumekataa.
Yeah.